Habari wako tayari, karibu uweze kuzungumza nao.
Nashukuru, asante sana ndugu wanahabari. Kwenye mkutano wetu wa leo nahitaji tu kuwajulisha kwamba kesho tarehe 27 Januari 2019 tutafikia miaka 18 ya kumbukumbu ya kadhia na mauaji yaliyotokea tarehe 26 na 27 Januari 2001 hasa katika kisiwa cha Pemba. Uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2000 ulivurugika kabisa. Watazamaji wa uchaguzi wa ndani na wa nje, na hasa taarifa ya uchaguzi huu iliyoandaliwa na Jumuiya ya Madola, ilieleza kuwa uchaguzi wa Zanzibar umevurugika kabisa na unapaswa kurudiwa wote baada ya kuunda tume huru ya uchaguzi. CUF Chama cha Wananchi kilikubaliana na watazamaji wa uchaguzi huo na kutoa tamko la kutaka uchaguzi wote urejewe baada ya kuunda tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar. Hata hivyo, tume ya uchaguzi ya Zanzibar iliamua kurudia uchaguzi katika majimbo 16 ya mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar kwa lengo la kuhakikisha kuwa CCM inaibuka mshindi. Waheshimiwa waandishi wa habari, mtakumbuka pia kwamba kwa wale wenye umri kidogo uliokwenda mbele, baada ya uchaguzi wa mwaka 2000, rais wa wakati ule Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alieleza kwamba ni marufuku kuwa na mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa kwa kudai kwamba baada ya uchaguzi mkuu CCM wapewe nafasi ya kutekeleza sera zao. Kauli hii iliungwa mkono na viongozi wakuu na waliiendeleza viongozi wakuu wa serikali wa wakati ule, akiwemo makamu wa kwanza wa rais Dr. Omar Ali Juma na waziri mkuu Frederick Tluway Sumaye. Wote walisimamia kuhakikisha kwamba lengo hili linatekelezwa. Mwezi wa Novemba 2000, CUF Chama cha Wananchi kilitoa tamko la kuazimia kufanya maandamano ya amani nchi nzima kwa lengo la kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza, maandamano hayo yalikuwa na lengo la kuitisha au kuanzisha mchakato wa kupata katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia. Pili, kuwepo kwa tume huru za uchaguzi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar. Tatu, kurejewa kwa uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000. Na nne, kuwepo na utawala bora unaoheshimu haki za binadamu. Haya ndiyo yaliyokuwa malengo ya maandamano ya amani yaliyokusudiwa kufanywa na chama cha CUF nchi nzima. Lakini hata kabla ya kuwasilisha barua za taarifa ya maandamano kwa maafisa husika wa polisi, maandamano yetu hayo yalianza kupigwa marufuku kinyume na sheria za nchi kupitia kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kipindi hicho alikuwa Yusuf Makamba, waziri mkuu Frederick Sumaye na hatimaye makamu wa rais wa kipindi hicho Dr. Omar Ali Juma. Baada ya kauli hizo za viongozi wa serikali, mimi kama mwenyekiti wa taifa Niliitisha mazungumzo na waandishi wa habari katika chumba cha habari kusisitiza kuwa maandamano ya chama cha CUF yapo pale pale na barua za kutaarifu polisi kama inavyohitajika na sheria zimewasilishwa. Nilieleza maeneo yatakayoanzia maandamano, njia yatakayopitia maandamano na kumalizikia kwa jiji la Dar es Salaam, Zanzibar na Pemba. Na vile vile nilieleza kwamba kuhakikisha kuwa maandamano hayo ni ya amani na kuashiria kwamba maandamano hayo ni ya amani, watakaoandamana watafunga vitambaa vyeupe kwenye mikono yao au kwenye mabega yao ya mkono wa kulia kuashiria kwamba maandamano hayo ni ya amani. Baada ya kutoa maelezo hayo, wakati huo mbunge wa jimbo la Kigamboni alikuwa Mheshimiwa Frank Magoba. Frank Magoba kama mbunge wa Kigamboni aliitisha mkutano wa hadhara katika jimbo lake katika viwanja vya Zakhem Mbagala, na kama mbunge wa CUF alimwalika mwenyekiti wake aweze kuhudhuria mkutano huo. Kwa hivyo mkutano huo ulifanyika au ulikuwa ufanyike hiyo tarehe 25 Januari 2001. Mimi nilikwenda kwenye mkutano huo wa hadhara, umeitishwa na mbunge. Na sheria za nchi zinasema kwamba mbunge akiitisha mkutano wa hadhara ana haki ya kuitisha mkutano wa hadhara katika jimbo lake, na mbunge hana sababu ya kutoa taarifa au kuomba kibali polisi, kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wa jimbo husika. Tumekwenda kwenye mkutano wa hadhara Mbagala na Frank Magoba. Tumefika kwenye mkutano wa hadhara, tunakuta polisi wamevunja jukwaa la mkutano wa hadhara, wameondoa viti. Mimi nikapanda pale nikaona hawa polisi wanahitaji shari. Nikawaasa wananchi waliokuja kwenye mkutano wa hadhara kwamba mkutano huo hautaendelea, lakini tumeshapeleka barua polisi kutoa taarifa ya maandamano tarehe 27 Januari 2001. Na tarehe 27 Januari ilikuwa siku ya Jumamosi. Tumetoa taarifa hiyo, nimewaeleza wananchi waliokuwepo hapa, nikawaomba tuweze kuondoka kwenye mkutano wa hadhara kwa njia za amani, tuondoke hapo turudi majumbani. Tumeondoka viwanja vya Zakhem tunaelekea mjini kama kilomita 3 hivi. Tunafika pale tunakuta karandinga karibuni 20 za polisi zimezuia barabara. Tulikuwa na Mheshimiwa Frank Magoba na wakurugenzi wetu wengine hivi sasa maskini ni marehemu. Tulikuwa na Abubakar Rakesh na mzee nani walikuwa mkurugenzi wetu wa haki za binadamu. Tumezuiwa pale, tuko kwenye gari, wenzangu wakashushwa, wakaanza kushughulikiwa, wanapigwa kweli kweli. Abubakar Rakesh marehemu alikuwa mlemavu, wakadhani ni Ali Saleh. Wakaanza kumshughulikia kweli kweli. Baada ya kuwa wapiga wao viongozi wenzao wengi wenzao, tulikuwa naye pia na marehemu Tambwe Hiza. Lakini Tambwe Hiza mtoto wa mjini sijui aliondokaje pale, maana mwenzetu yeye hakushughulikiwa, hakupigwa. Lakini sisi wengine wote, baada ya kwamba viongozi wengine wote wameshughulikiwa kweli kweli, Ikaja zamu yangu. Wale polisi walitaka kuniheshimu kidogo, wale polisi wa kawaida, lakini afande yule aliyokuwa kiongozi wao akasema naye mumshughulikie. Nikaanza kupigwa pale kama kibaka. Tena wametupiga, nilikuwa na saa polisi kadhalika, sijui mafunzo yao wanapata wapi yale, maana saa hawaipigi saa, lakini mkono unapigwa mpaka saa ile inafunguka. Ilipofunguka inadondoka, polisi wameidaka, wameiweka mfukoni. Mpaka sasa IGP Sirro namuomba hebu atazame tazame huko, huenda saa yangu 2001 bado yuko kwa askari wake kule. Wengine walikuwa wanapigwa, wanaporwa simu zao, wengine wanachomolewa pochi. Tumepigwa kweli kweli, mimi nikavunjwa mkono.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.